Kwa ajili ya kampu ya macho ambayo inafanyika katika kituo cha afya Isimani, lakini tumeanzia hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa kwa sababu tulikuwa na bodi ya Helen Keller Trustees ambao tulikuja kupay courtesy call. Lengo lao kubwa la safari hii ni kuja kuangalia huduma zinazotolewa katika kempu hizi kwa sababu wenyewe ndio wafadhili wakuu. Lakini pia tunamshukuru Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa kupitia Wizara ya Afya kudumisha mashirikiano baina ya wadau na nchi ya Tanzania kwa ajili ya kutoa huduma za macho kwa wananchi wasiopata wenye uhitaji. Lengo kubwa la hii kempu sio kutoa tu huduma kwa wahitaji wa huduma za macho, lakini pia inasaidia kujenga uwezo wa wataalamu wa huduma za macho wanaoshiriki katika kampu hii ili waweze kutoa huduma katika vituo vyao, lakini pia inasaidia kutoa vifaa vya huduma tiba za macho katika hospitali zetu za wilaya na vituo vya afya ambazo huduma za macho zinapatikana. Katika siku 7 za hii kempu tunatarajia kufikia wananchi 700 ambao ni operation za mtoto wa jicho 700 zitakazofanyika katika kampu hii. Na pia baada ya operation hizi itafanyika ufuatiliaji wa huduma za upasuaji zilizofanyika ambao kwa kawaida inafanyika siku ya kwanza baada ya operation, wiki ya pili baada ya operation na baadaye wiki ya tatu mpaka ya nne ya operation ili kuhakikisha huduma za operation zilizofanyika zina ubora ambao unakidhi vigezo vya WHO.
Helen Keller International has partnered with the government of Tanzania for more than 30 years, as she said. Some of you, you don't know. I know some of my colleagues, they don't know that you are here more than 30 years. To improve the health and the nutrition families and the communities across the country. Together, we addressed preventive cases of blindness, as I'm sure today you are going to witness in Isimani, including trachoma infection, which put over 12 million people at risk of irreversible blindness and the cataracts. The leading cause of vision loss globally and in Tanzania, accounting for over 50% of all blindness cases, affecting more than 167,000 people in this country. HKI also supports the government in strengthening nutrition intervention throughout the life cycle at both national and subnational level. Key efforts include strengthening coordination system at the national level, ensuring children receive 2 doses of vitamin A supplements annually, and promoting maternal health through evidence-based nutrition programs at the subnational level. And since 2024, HKI has mobilized more than 114.4 billion. This is equivalent about US 44 million US dollars to support key health interventions, includes 31 million US dollars for nutrition programs, 9.2 million for neglected tropical disease, and 3.2 million for eye health initiative. This is just a summary of the programs which are done in Tanzania by your foundation, but also in partnership with the government of Tanzania.
Be with you 100%, and we want to assure you that you have Helen Keller's commitment to supporting your goals and your programs. We are dedicated to working with you and other partners to produce sustainable impact on nutrition and on health services, especially eye care. I think that our team is committed to you. Our local team under Dr. Kabona is here and has been here serving the people of Tanzania for many years.
We believe in partnership and collaboration. We don't do anything by ourselves. We do it with you. And whatever we are able to achieve, we achieve together in terms of your programs. We are fact-based and evidence-based, so we make all our decisions based on the evidence, and we try to promulgate the results of our work through publication of our research. We're embedded in your departments and in what you do. So I would, and we're, the last thing I would say is we're committed to opportunities for all people. And you mentioned the poor, especially, need our help, right? And we want everyone to have an opportunity to live their most beneficial and productive and meaningful lives. So as we go forward, I would just like to ask our president and Chief Executive Officer, Sarah Bouchie, to give some.
Here to have an opportunity to learn how our collaboration has worked and really underscore our commitment to long-term supporting and ensuring that our work together will continue. You know, we are inspired by our founder, Helen Keller herself, who was a deaf-blind woman and fiercely believed that every human being should have the opportunity to fulfill their full potential. And we work together with you to try to deliver on that promise. Our commitment is enduring, and I really want to underscore to you that our job is to support you in your work. And we're so grateful for the time and effort that you give us around the year to ensure that we have the proper coordination. But we also want to acknowledge how busy you are and that you taking time today. We should congratulate you on your victory.
No, thank you very much.
And also really appreciate that you're taking time to welcome us here. We feel very welcome and hope that our collaboration will continue.
Thank you. Thank you.
Kwa majina naitwa Antonia Titus Liandala, ni mkazi wa kijiji cha Ikungwe. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuleta wagonjwa wangu ambao walikuwa na matatizo ya macho, na tunashukuru sana serikali na hili shirika kwa kugundua kwamba kuna watu wana uhitaji kwa ajili ya kusaidiwa kwenye hii huduma ya macho. Kuna wagonjwa tumekuja nao, kwa kweli ilikuwa ni changamoto. Hata unapompakia kwenye gari ni mtu wa kumshika tu, hawezi kuona, hana yani msaada wowote ule. Lakini kwa leo tunashukuru sana serikali kwa kuona kwamba kuna watu wana changamoto kama hizo kutokana na uchumi tuliokuwa nao, na mpaka saizi watu tunaona hapo wanaona wanafurahi. Kuna mwingine ana miaka 4 hajaiona, leo analia tu hapo, anashukuru Mungu kwamba ni kweli mimi naona. Na tunashukuru sana serikali kwa kweli kwa kulitambua hilo kwamba kuna watu wenye uhitaji kama hawa, na ndio mpaka leo tunaona watu hapo wanafurahi, tunasema asante sana.
Mimi ni Angelo Kalinga kutoka kijiji cha Kidilo, kata ya Kihanga. Yaani jambo hili ni jambo la kushangaza kabisa. Neno la Mungu usiliache pembeni. Cha kwanza kabisa muamini Mungu. Tendo hili ni la ajabu, kama vile Mtume Yesu alivyosema kwamba anawaponya wagonjwa. Sio kitu kigeni sasa, limeshatokea hata kwetu. Utaona kweli mimi nimefika tarehe 4 hapa. Tarehe 5 nimefanyiwa operation ya ajabu ambayo nimefanyiwa jana. Leo ninaona kabisa macho yote. Hey, inawezekana inakuwa feri hata ile ilikuwa linatumika. Lakini kwa sasa hivi wale wa kijiji cha Kidilo, yaani nashauri kabisa, ile sio kitu kizuri kule kutoroka wakati wataalamu wamefika na gharama zao zote. Na gari inafika mpaka uwanjani kisha unatoroka. Ile ni kitu cha ambacho hatusemi kwa hapa. Basi pole sana waliokosa msaada kama hii. Ni ofa ya Mungu kabisa. Kama umekosa leo, hakuna siku utakayopata bahati kama hii. Ina maana ukimkosa Mungu siku moja, hakuna siku nyingine atakayokufuata wewe.
Asante. Kwa majina naitwa Romana Anselem Kinyaga, ni mhudumu kata ngazi ya jamii kata ya Migoli. Nimeipokea kwa mapana sana na nimefurahi kwa sababu imewafikia watu. Wakati mwingine watu walikuwa hawana uwezo niseme. Yani kutokana na hali ya ugonjwa waliokuwa nayo, na wengine wamedumu nayo kwa muda mrefu, lakini kuna wakati wengine imewafikia kwa wakati sahihi, na nimeshuhudia hapa watu wamefurahi. Mimi nimepokea kwa furaha, na wao baada ya kufanyiwa matibabu asilimia kubwa wamefurahi sana sana, kwa sababu watu wengine walikuwa waoni kabisa, lakini sasa wameona na wamefurahi.
Nuru Matias Kayagi kutoka mkoa wa Iringa, wilaya ya Iringa vijijini, kata ya Mloa, tarafa ya Idodi, kijiji cha Mafuto, kitongoji cha Majengo.
Mimi kwa kweli nimepata changamoto hii kwa sasa toka 2021. Kwa kweli nilivyokuwa katikati ya changamoto hii nilikuwa napitia mambo mengi, hususan ndugu jamaa na marafiki. Muda mwingine nilikuwa nikitokea wananikwepa kwamba kipofu yule ameshafika, anataka tumsaidie nini. Muda mwingine ukienda kwa ndugu wanajua unataka msaada, kumbe wewe ni shida yako kuwasalimia. Kipindi hicho kabla hata sijapata tatizo kama hili, nilikuwa nafanya ujasiriamali mwingi. Nilikuwa natengeneza supu ya nyama ya mbuzi, nilikuwa natengeneza kande pamoja natembeza nyanya, wanangu wanapeleka mkono kinywani. Lakini kupitia changamoto hii kweli nilishindwa kufanya kazi yoyote kabisa. Lakini kwa sasa namshukuru Mungu na nashukuru wa matabibu wote na wale waliotoa msaada huu. Kwa kweli nawaahidi ya kuwa Mungu aendelee kunipigania na aendelee kuwalinda.